Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni nabii wa ishara Tanzania, mtabiri wa mambo ya taifa na mataifa wa kila mwezi kama jinsi wengi mjuavyo. Ninakujia hapa kwa ajili ya tangazo maalum haswa kwa wale watu waliojaliwa siri za ufalme. Mwezi huu ni wa 9, tunaenda wa 10 unaanza hivi karibuni. Sasa kwa wale ambao mnafahamu tu siri za ufalme wa Mungu, mwezi wa 9 ndio majira ya kufunga mwaka, manake mwaka umeisha. Ni wachache wanaojua hii na utaisikia, wengi wanatafsiri kivyao, lakini hawajui siri zilizopo. Na sitasema ni kwa sababu gani, maana wapo watu wazee wa kukopi na kupesti. Mwezi huu wa 9 ndio tumefunga mwaka 2023. Mwezi wa 10 ni majira ya mwaka mpya 2024. Yaani mwezi wa 10 huu unaoanza, mwezi wa 10 kuanzia tarehe 1 ni majira yanayotabiri mwaka mpya wa 2024. Manake sura ya mwezi wa 10 na utakuwa umebeba mafumbo ya mwaka mzima unaokuja 2024. Hii ni kwa wachache tu waliojaliwa kujua hizi siri za ufalme, na ni kwa wachache tu, ndio maana nasema ni kwa wachache. Kwa sababu hiyo, ipo sadaka ambayo kwa mimi hufanya kwenye majira mapya kwa ajili ya ushindi wa maisha yangu, ushindi wa mambo yangu, kwa ajili ya majira mapya. Ipo sadaka huwa tunafanya mwezi wa 10 na mwezi wa 10 na mwezi wa 12. Mwezi wa 12 ni majira manake ni majira mapya, hatua ya tatu. Mwezi wa 12 itakuwa ni mwezi wa tatu wa majira mapya. Ni mafumbo magumu kidogo kuelewa, lakini wale wanaojua dunia imesetiwa katika majira mangapi wanaelewa. Ndio maana nikasema sisemi vyote, naweka fumbo. Kwa sababu hiyo, wewe unayotaka kujua mambo ya mwaka unaokuja yatakuwaje na ufanyeje ili uzuie mabaya ama usipatwe na yale mabaya, utaungana na hili ambalo nakwenda kulisema hapa. Ninawaasa watoto wangu wote wa kiroho mnaonifuatilia, ambao waga mnaibariki madhabahu hii. Mwezi huu kuna changizo la utume ambalo linakwenda kuanza, changizo la utume mwezi huu. Maanake mwezi wa 10 utakuwa ni mwezi wa utume kwetu sisi hapa Lango la Baraka kwa Nabii wa Ishara Tanzania. Kwa sababu hiyo kuna changizo la shilingi 50,000 kwa kila ambaye atataka kujiunganisha na majira mapya pamoja na unabii wa majira mapya. Atafahamu mambo yote yanayopaswa kufanywa mwezi wa 10 kwenda 2024 yote. Yaani hii itakuwa ni sadaka ya kuweza kujua mambo yote ya mwaka unaokuja, yeye afanye nini ili atoke kwenye shida inayomkabili, afanye nini aweze kufanikiwa zaidi, afanye nini ili asikumbwe. Kwa sababu nataka niwathibitishie maneno haya, huwa nasema kila wakati. Hivi tu nilikuwa nimekaa wakati Mungu ananiambia niwaambie watu hii habari. Alikuwa ananiambia habari ya mwezi unaokuja. Lakini kuna watu ni kwamba hawajui. Mwezi unaokuja kuna watu wameshapangwa kabisa kwenye listi, wanakwenda kupata hasara kubwa. Na nitasema wakati wa unabii wa mwezi wa 10 hasara yenyewe itakuwa ya vipi. Yote nitasema. Lakini wenyewe hawajijui. Kumbuka hapa ninaposema wenyewe hawajui. Hata ninaposemaga kuna ajali, huwa wenyewe wanaokwenda kufa kwenye ajali huwa hawajijui. Ila mimi nasema kwamba wale wanaopigaga simu na kupata taarifa, nimekuwa naongea asubuhi hapa na watu kutoka sehemu mbalimbali wakiwemo kutoka Kenya. Mungu awabariki sana. Huwa wanajua na wanajua wakati gani wanatakiwa wafanye safari zao bila kuwa na shida yoyote, kwa sababu hawa wanaojifanya unaongozwa na roho hii ninayosema hii ni roho yenyewe pia. Unajua maandiko yanasema Roho Mtakatifu ana utaratibu, si ndio? Alafu atawafunulia na mambo yajayo. Unaweza ukapingana na Roho Mtakatifu anapokufunulia kwamba hili usifanye. Utasema mimi naongozwa na Roho, nafanya yote. Kuna ujinga mkubwa kwa watu wanaojiita wameokoka. Yaani wanasema kwamba huna sababu ya kujua kwamba kuna hatari au hakuna hatari. Huku wanaamini Roho Mtakatifu huwa anafunua hatari na pasipo na hatari. Sasa unashangaa watu wanajielewa, lakini Sasa naleta taarifa, kuna watu wanakwenda kula hasara mwezi unaokuja. Sitasema leo kwa sababu kuna watu wa kukopi na kupesti. Nitawasema mwezi wa kwenye unabii wa mwezi tarehe 1. Leo ni mapema sana. Leo inakaribia mwezi wa 10. Sasa watakaoshiriki mchango wa utume wa majira mapya 50,000 watafahamu mambo haya. Kama mtu ana mradi wake atafahamu kabisa ni jambo gani linakusudia kumpata kwenye mradi wake kipindi kinachokuja. Kama kuna baya utakuwa umepata faida, kwa sababu utajua na namna kuliepuka lile baya. Nitawaelekeza namna gani ukwepe lile baya. Nitauliza kuanzia wafanyakazi wako, nitauliza eneo ambapo ipo huo mradi na kila kitu. Hata kama ni biashara, unataka ujue mwaka unaokuja utakukaliaje. Kuna watu watakwenda mwaka unaokuja ndio wanakwenda kufunga biashara zao, lakini watu hawajui kabisa. Yani kwao ni usiku, ni usiku. Ingawa Mungu amewapatia nabii ambaye anafunua mambo ya kitaifa na mataifa, lakini hawajui kwamba huyu ndio wa kumtumia kujua mambo. Nashukuru wengi sasa hivi wameshafahamu na wanafanya hivyo. Nisiseme kwamba ni wote hawajui, lakini kuna wengi wanafahamu na wanafanya hivyo na wamefanikiwa. Wengine sasa hivi wako kwenye hatua kubwa kabisa, kwa sababu niliwaelekeza namna gani waende. Hii dunia, ndugu yangu, ndugu zangu, nataka niwaambie, watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio kukosa maombi, sio mafuta ya upako, wala sio maji ya upako, wala sio chumvi za upako, wala sio hizo keki ambazo mnadanganywa, wajinga wengi ambao mpaka leo mnadanganywa. Ukijua mambo yako yakoje na ufanye nini, ndio umewini kwenye hii dunia. Narudia, ukijua mambo yako yakoje na ufanye nini ili mambo yako yakaeje, umewini. Kwa sababu dunia hii inatawaliwa na maarifa. Watakaoangamia ni wale wamekosa maarifa. Wanaopata maarifa wamewini. Maana nasema wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio kukosa maombi, sio kukosa sabuni za upako, sio kukosa wewe ujinga wote. Wakikosa maarifa wamekwenda na maji. Paka sabuni yako, paka mafuta yako, paka maji yako, paka nini. Ukikosa maarifa, na I'm telling you, I can assure you, lazima utakula jeuri yako, utakula ujinga wako, kwa sababu hujui maarifa ni nini maana yake. Kwa mwezi wa 10 wote watakaokwenda kushiriki changizo la shilingi 50,000 ya utume watakwenda kushiriki kupokea taarifa hizi na maombi maalumu ya majira mapya, ya kwamba kila atakayeshiriki hilo changizo, nimetumwa, ndio maana nasema hivyo, nimeagizwa. Na kumbuka hili ni changizo la kusapoti utume. Kumbuka kuchangia kusapoti utume kwenyewe ni baraka, kabla hujatamkiwa kwenyewe tu ni baraka. Yaani ni baraka kwa sababu ningekuletea mafuta nikuuzie, ingekuwa ni utapeli. Ningekuletea maji nikuuzie, ni utapeli, kwa sababu upako huwa hauuzwi. Upako ni ule nitakaotoa wakati wewe umeshiriki ile sadaka ya mchango wa utume ambao unakwenda kuanza mwezi wa 10. Kila baraka itakayotokea, watu watakaokwenda kufunguliwa, watu watakaokwenda kubadilika maisha kupitia ile sadaka yako, inakwenda kuwa kwako, yaani inakwenda kutokea upande wako. Sina shaka ninavyosema hivyo kwa sababu tayari kuna watu wanasimama na hii madhabahu wa ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini hili ni tangazo maalum. Tena wanatoa nyingi kuliko hii. Hii 50,000 nimeweka kwa sababu kuna watu ambao wana hali ya chini watajitahidi kufikia hiki kiwango ili waweze kupata mambo muhimu, na hii ni kwa ajili ya kukufungua we mwenyewe. Sasa ukikosa hii umekosa we mwenyewe. Kwa hiyo usije mwaka kesho unanipigia simu yamekupata ya kukupata. Kwa mfano mwaka huu nimekutana na mtu mmoja nikamwambia pole sana, kwa sababu maskini bahati mbaya ameingia kwenye janga ambalo limemtia hasara kubwa, wakati majira yameshaongea hivyo kwamba alikuwa lazima angeingia kwenye hiyo hasara, alikuwa apate mtu wa kumwelekeza kama mimi nabii wa ishara Tanzania ambaye nimepewa neema ya majira na nyakati na kugundua namna mtu anapaswa kuenenda ili aweze kwenda sawasawa na mwongozo wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Nikampa pole kwa sababu nikamwambia laiti ungejua ukawahi mapema kwenye madhabahu. Anasema sasa sikujua, sikupata taarifa. Wewe utakayepata taarifa hii ni bahati yako. Andaa 50,000 yako, tamkia 50,000 yako na ingia majira mapya pamoja na mtumishi wa Mungu nabii wa ishara Tanzania. Naomba baraka zangu ndani ya sadaka hii. Then utapiga simu, wewe utanipiga simu mimi 0715 64 51 50 kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zako zote na jinsi utakavyoyakwepa mabaya ama utakavyowini yale mazuri. Na nitakayowazungumzia ni kwenye eneo la kiafya, Kwenye eneo la afya nitazungumzia